Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kings Music wanaendelea kuwatahadharisha wasanii juu ya ujio mpya wa Alikiba. Majuzi walishare video inayomuonyesha Alikiba akiwa na wasanii mfululu studio pamoja na producer S2kizzy. Leo tena wameposti video nyingine inaonyesha S2kizzy na Nandy pamoja na mmewe Billnass wakiwa wako studio na Alikiba. Na kupitia caption ambayo Kings wameandika kupitia Instagram page yao inaleta maana ya kwamba yawezekana kuna kolabo ya Alikiba na Billnass tutaipokea hivi karibuni. Sasa nini maana ya Kings kuposti mara kwa mara hizi video clips zinazoonyesha Alikiba akiwa anaingiza vocal akicheza cheza pamoja na kina Maua Sama na kina Nandy? Hii inaleta maana ya kwamba wanatoa attention kwa mashabiki pamoja na wasanii wengine wajue kwamba kuna ujio mpya wa Alikiba ambao akija na ujio wake huo basi wajue mambo si kawaida. Kupitia ukurasa wao wa Instagram leo pia wamechapisha video clip nyingine inamuonyesha Alikiba akiwa pamoja na S2kizzy na Billnass wakiwa wako pale studio, na ni studio za Kings Music Records. Timini hapa ni pale Mikocheni kwenye makao makuu ya record label za Alikiba, Kings Music, lakini pia makao makuu ya Crown Media. Sasa baada ya kuchapisha video inayomuonyesha King akiwa na S2kizzy na akiwa anaweka vocal, wameandika hivi "Another fire day", kisha wakamtagi official Alikiba, wakamtagi Billnass, wakamtagi Zombie S2kizzy, alafu akaweka mikono juu. Hicho ndicho Kings walichoandika kupitia ukurasa wao wa Instagram. Najaribu kuziona comment mbili tatu hapa za watu. Kama Masasi yame comment, "Mbona King amepania sana this time?" Akamaliza na emoji ya kucheka. Lakini pia kuna Rijali yame comment, "Kuna mtu kila anapomuona anatingisha kichwa, sijui tatizo nini." Bento ame comment, "Tunangoja Friday dude." Kuna huyu anasema litakufa jitu huu mwaka. Kuna huyu hapa anasema nimefurahi kuwaona pamoja. Kuna mwingine anasema Alikiba kaamua this time, ameamua hadi kumchukua Zombie, kweli ameamua kuja kivingine. Huyu anasema Zombie huwa hachezei chance akipewa. Kuna mwingine hapa anasema yetu macho tu tunasubiri kuona kile kitakachojiri. Kuna huyu hapa ambaye comment yake ameandika kwamba ninaamini uwezo wa Alikiba na nguvu ya S2kizzy kwenye huu muziki na uwezo pia wa S2kizzy linaenda kutoka goma ambalo Alikiba hajawahi kufanya tangu ameanza muziki. Kwa hiyo kila mmoja anatia maoni yake. Comment ni nyingi kwelikweli kupitia hii post ya Kings ambayo wametuambia another fire day. Ni siku nyingine tena ya moto kwelikweli. Alikiba yuko studio na S2kizzy na walio wengi wana hamu sana ya kuona combination ya S2kizzy na Alikiba itakuwaje, kwa sababu tayari tumeshuhudia mara nyingi S2kizzy akifanya magoma makali sana na Diamond Platnumz. This time amefanya bonge la ngoma na Harmonize, lakini sasa hivi kapata nafasi ya kufanya na King Alikiba. Tunasubiri tuone kipi kitatokea. Mimi nikuombe tafadhali endelea kuwa pamoja nasi. Kama bado hujasubscribe, ni vyema ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.